Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni katika bunge la mwananchi katika upande wa Chokaa. Vile vile basi niko na jamaa ambaye anasema kwamba anataka kujua jinsi ambavyo Eric Omondi amekuwa akifanya kazi, na amesema kwamba huenda basi siku moja anamkaribisha katika eneo la Chokaa. Ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Yes, kwa majina naitwa Morale Wuod Nyakach, kaaji wa Chokaa hapa. Mimi nimeona Eric Omondi ni mtu kusaidia, tena nasaidia kabisa kwa hii Kenya, hii serikali ya Kenya hii. Na Eric Omondi hii akijaribu hata kusimama kidogo anafinywa, juu hana mwili, anakona mwili ya kutosana na mimi. Sasa hana agenda, anaonekana hana agenda, na kana agenda mzuri ni mtu anaweza akisimama saa hii hata gavana kidogo, hii kiti hata ya chini tunaweza kuwa na maana hata matunda. Yes, sisi kama jeshi wa Eric Omondi, mimi naomba tu Eric Omondi to meet naye kidogo.
Bila shaka basi, sijui kama unajua ile kikundi ambayo Eric Omondi alianzisha inajulikana kama vile Sisi kwa Sisi. Ukumbuke kwamba ni kikundi chenye ambacho kimesaidia watu wengi katika taifa la Kenya. Je, kama wewe mwenye na ambaye unasema kwamba wewe ni mfuasi sugu wa Eric Omondi, je, kikundi hicho unakijua?
Mimi nimesaiona Eric Omondi akisaidia watu kwa hisi hata mazizi, ukikwama hata hospitali anakuja anakusaidia. Na hata governor wafanyangi hizi vitu, na mtu ako kwa kiti pale, Sakaja ako kwa kiti, hata hawezi kuja saidia wamama wamesasa, wamekwama na bill karibu hata na 300K. Lakini Eric Omondi anakuja, anaingia kwa hizi Mama Lucy hospitali yoyote ya Kenyatta. Kuna hata wale wamesha toa, kuna wale wamekwama hospitali. Yes boss.
Bila shaka basi umesema kwamba kuna watu wenye ambao wamekwama wengi zaidi katika mahospitali na vile vile kuna watoto wa shule tumeona akisaidia watoto, tumeona akisaidia wamama na vile vile katika kule ushago ameonekana akisaidia vijana wenye ambao wamekwama kwa shule. Kama wewe ambaye ungependa, kama wewe Gen Z katika taifa la Kenya, na Eric Omondi vile vile ni kijana mwenye na ambaye hajipendi, huwa anapenda watu kila wakati. Katika upande wa Chokaa, ni nini ungependa akaweze kufanya ili pia wana Gen Z katika pande ya Chokaa wakaweze kufaidika, pia wao wakaweze kusaidia watu?
Kenye mimi nataka kusema, vijana wako wengi hapa Chokaa na wako idols, hawana kazi, hawana hata kitu ya kufanya. Wangekuja hata tubai hata sisi kama hizi mapool, hizi pikipiki hata mbili tatu tukue naye hapa, tutashukuru sana Eric Omondi. Eric Omondi wewe ni mtu wa usaidii, na wewe pia ni mtu wa kutafuta. Venye sisi pia tunang'ang'ana, tumetusinda. Tunaona pesa na hatuwezi fikia pesa. Sasa ndio unaona vijana wengi wanaingia kwa hizi tabia mbaya mbaya. But Eric Omondi, mimi kwa pande yangu Morale Wuod Nyakach, siku moja najua nitakuwa ndume kuliko venye niko sahi juu yako Eric Omondi.
Na je, una uhakika kwamba kwa mfano Eric Omondi saizi akisimama katika kiti cha ubunge ama ugavana katika taifa la Kenya na bahati mzuri akaweze kufaulu, anaweza saidia watu ama anaweza fika pale akaweze kusahau watu? Kwa vile kuna jamaa anayejulikana kama vile Jalango, alipokuwa hapa chini alikuwa jamaa mzuri anasaidia watu, lakini alipokuwa mbunge kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba amewapuuza, hawasaidii. Je, Eric Omondi unamwonaje?
Eric Omondi ni tofauti hata na Jalango. Jalango alipeleka raha yake pale. Yeye ni mtu wa raha pale, akitoka hapa anacheza inda huko huko Carnival. Na Eric Omondi si mtu wa kucheza. Eric Omondi, Jalango kuna siku amesha toka peke yake ameenda kwa matanga nyingine kama hajaenda na hisi wabunge. Na Eric Omondi anaenda kwa matanga. Utamuona Siaya, utaona Migori, utamuona Homa Bay, utamuona huko Mbita anatokelezea. Ugenya. Sasa ili Jalango hajaifanya vitu kama hizo. Tusikia tu akicheka kwa redio, anacheka kwa redio. Sasa mimi Eric Omondi, kaa na hiyo roho kabisa. Kaa na hiyo roho. Mimi nasema kaa na hiyo roho na uone mavijana.